Twende. James, waje kidogo pembeni. Njoo huko wengine. Njoo. Jamani, popeka pembeni.
Taratibu taratibu.
Taratibu jamani, taratibu.
Mama mzazi.
Semekuja naye pia na usifaro. Basi magari hapo tu haina shida.
Sisi mmeambiwa inaenda Mbeya. Hii inaondoka hii.
Ngoja kwanza tuchukue fagio tufagie. Tuchukue fagio. Ngoja tufagie samani.
Twende taratibu.
Hapo wanaenda hivi. Wewe.
Support upande wa juu kidogo.
Hapo waende juu.
Nenda mtu pale. Nenda pale.
Hapa.
Hivyo hivyo mwingie hivyo. Mbele, tangulie mbele. Tangulie mbele.
Huko mkabanana.
Taratibu kuna kina nini taratibu.
Haya hapo. Upande huko. Mmoja. Waya. Taratibu taratibu.
Lete kichwa kiko.
Hiyo picha iweke juu tu hapa. Ila tuweke pembeni tu. Msalaba leta.
Hapo hapo tena huko sasa maua yanarudi mengine hapa.
Baadhi ya maua tu. Huo msalaba. Sorry?
Yakaa pale pale.
Haina shida.
Hilo moja linaweza likakaa.
Inaweza kata ile moja.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa tukio hili ambalo halina budi kutendeka katika maisha yetu. Tulikuomba tulipotoka Dar es Salaam na imekupendeza tufike salama. Jina lako litukuzwe. Tupe amani, tupe ustahimilivu na tupatie moyo wa kutumainia, ili tujiandae tunapoona matukio haya. Ninakuomba kila mmoja mpatie roho wa uvumilivu, moyo wa kusimama imara na moyo wa kutumainia, ili zamu yake itakapofika tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Ninaomba kwa yale ambayo yamebakia kwa hatua za kuweka mwili wa marehemu, iko mipango mingi ambayo imeandaliwa, ninaomba Bwana usimamie na shetani asiweze kuvuruga, na hatimaye tumalize salama. Sifa na utukufu vitakurudia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.